Shuhudia mtanange wa Simba Sports wakiwaalika Mbeya City kutokea kule jijini Mbeya, na Simba ifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-2. Magoli ya Pape Ousmane Sakho, Saido Ntibazonkiza akifunga magoli mawili, moja likiwa la penalty, lakini Tariq Saif pamoja na Richardson akifunga goli la kwanza kwa upande wa Mbeya City. Nini ambacho Ayubu HINJO alikiona kwa upande wa Simba lakini pia Mbeya City, kwa sababu alikuwepo naye akiutazama mpira huu moja kwa moja kutokea Benjamin Mkapa? Ayubu, habari yako?
Niko poa, sijui wewe bwana.
Safi, mzima?
Mimi mzima.
Na leo nimekushuhudia jukwani hapa ukiutazama mtanange wa Simba dhidi ya Mbeya City. No microphone, hakuna kutangaza goli lolote leo.
Yeah, sometimes unajaribu kuja kuangalia na wewe vile ambavyo inakuwa live. Maana inakuwaje kuwaje?
Inakuwaje live?
Yes.
Bila shaka umeenjoy.
Yeah, nimeenjoy na mchezo ulivyokuwa. Ulikuwa mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili. Mbinu za makocha zilikuwa nzuri sana, kila kocha akijaribu kuonyesha umwamba wake kwenye mbinu na hatimaye Simba ameshinda.
Tukiangalia Simba walifanya sabu ya mapema sana. Pengine kitu gani ulikiona kwa Simba kabla hata kipindi cha kwanza kijaisha?
Kwa upande wangu nilikuwa naona kwanza kocha alikuwa anahitaji pace, kasi, nazungumzia kasi kwenye eneo la juu, kisha toka chini kwenda mbele kushambulia, alikuwa anahitaji kasi zaidi ya wachezaji wake. Lakini pia kocha alikuwa anaona wachezaji wake kuwa na utofauti sasa kiwanjani. Simba iliingia na, kwa upande wangu nilikuwa naona 4-4-2 Diamond, hali ambayo ilikuwa inawaweka viungo kwenye eneo moja zaidi. Chama, Saido wanaingia ndani zaidi kama namba 10 au unaweza kusema namba 8 wawili wanaingia ndani. Mzamiru Yasin na Sadio Kanouté wakiwa kwenye base ya midfield, lakini Mzamiru akiwa na uwezo wa kutembea zaidi kiwanjani kwenda kutoa support ambapo mpira upo. Kocha alikuwa anaona anakosa option zaidi hasa kutoka kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo ilibidi ya sacrifice kumtoa kiungo mmoja na kumuingiza Sakho ambaye alikwenda kuonyesha utofauti na wale ambao wako kiwanjani. Na kuingia kwake ni kama timu iliamka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mchezaji mwenye kasi, akiwa na mpira na kasi kubwa sana, hata asipokuwa na mpira na uwezo wa kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi kwenda kupokea mipira na kuiweka safu ya ulinzi kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kocha wa Simba alikuwa anakihitaji kwenye kikosi chake, kuona timu inakuwa na kasi kubwa zaidi kwenye eneo la juu, na nafikiri walifanikiwa baada ya mabadiliko.
Mbeya City wao wanarejea kwenye vyumba kubadilishia nguo, wanapoteana hivi. Kuna muda wanamiliki mpira lakini muda mwingine wanapoteza mipira. Kwao, tathmini yako hapo kwa upande wa kikosi kizima cha Mbeya City?
Walitoa game nzuri sana kwa Simba. Aina ya mfumo ambao kocha aliingia nao ulikuwa unasema uliwasuit vizuri sana kwa wachezaji wake. Kwanza Mubiru alikuwa anajua strength ya Simba iko kwenye maeneo gani. Tuliweza kuona leo wachezaji ambao walicheza kwenye kiungo, mzungumzia Sambadi Ndunguru na Nasoro Rasta hivi kwa amechomekea jezi yake vizuri kabisa kiwanjani, lakini pia Awadhi Juma, viungo ambao walishirikiana na wale wanaocheza pembeni kwenda akiwemo Salum Kihimbwa sambamba na Richardson Ng'ondia. Ni wachezaji ambao walikuwa wanaifanya kazi kubwa sana kiasi cha kuidisturb midfield ya Simba kwa kiasi kikubwa mno, na ilikuwa na faida sana kwao kwa sababu wachezaji wa pembeni wa Simba ni wachezaji ambao wanatoa options kwa wachezaji wakiwa na mpira, lakini pia ni wachezaji ambao wanaongeza idadi ya namba kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo Mohamed Hussein sambamba na Shomari Kapombe walikuwa na tahadhari kubwa sana pindi Mbeya City wakiwa na mpira, kwa sababu walikuwa hawafanyi zile running sasa kwenda mbele. Hata wakisogea juu ulikuwa huwezi kuona wakienda mbali zaidi, kwa sababu uhatari wa wachezaji wa pembeni wa Mbeya City, Kihimbwa sambamba na Richardson. Kwa hiyo nafikiri Mubiru alifanikiwa kimbinu kwa upande wake kuweza kuwafanya baadhi ya wachezaji wa Simba kutokuwa kwenye kiwango chao. Lakini pia wanaweza kusema makosa madogo madogo ndio ambayo yameigharimu timu yake. Kuna nyakati kosa ambalo wewe unaliona dogo kwa kulifanya mbele ya timu ambayo ina mtu kama Sakho, Saido, mtu kama Boko, mtu kama Chama, wakati mwingine ni wachezaji ambao wanaweza kutumia nusu kosa lako ambalo umefanya kulifanya kuwa kosa zima na timu kupata adhabu. Kwa hiyo nafikiri Kwa Mbeya City walifanya kila kitu kwa uwezo wao, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Simba ulikwenda kuamua matokeo.
Takriban mechi 8 kwa takwimu za haraka haraka ambazo nilikuwa nikizifuatilia, Simba wanaruhusu goli, wanashinda lakini wanaruhusu goli. Hii ina tafsiri gani hasa?
Nafikiri kuhusu suala la kiulinzi ni suala la timu nzima. Timu nzima inazuia vipi? Kwa sababu wengi wanaweza kusema labda mabeki, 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 lakini kila mchezaji ni anapaswa kumlinda mwenzake kiwanjani. Kama timu pinzani inaanzia juu, manake beki wa kwanza ni mshambuliaji wa Simba. Kwa kama timu pinzani inaanzia juu, manake ni kwamba John Bocco anatakiwa kuwa mlinzi wa kwanza kwa upande wa timu yake kabla ya hao wengine mpira kufika huku juu. Kwa hiyo kuna makosa mengi yamekuwa yakifanywa na timu nzima, hasa wakiupoteza mpira. Timu inapokuwa na mpira inaonekana kuwa vizuri. Mara nyingi wachezaji wanatoka kwenye nafasi zao za asili, kwa sababu utakuta labda mtu ameingia ndani, mwingine ametoka pembeni, na hiyo kuwa faida kwa timu pinzani kunufaika nayo. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu ilikuwa ni chachu ya Mbeya City kutumia nafasi hizo vizuri, na walifunga mabao mawili ambayo yalikuwa bora sana kwao.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama, sabu aliyofanyiwa pale, uliona mpira ukipooza na kupungua kwa baadhi ya vitu, kwa sababu hata tuliona wakifunguka sana Mbeya City mara tu baada ya sabu zile kufanyika.
Nimezungumzia kasi. Yes, kwenye eneo la mwisho. Simba walikuwa wanahitaji kasi zaidi. Nimekwambia walikuwa na 442 Diamond, Saido, Chama, Mzamiru, Kanute. No winger kwenye timu yao. Ni mfumo mzuri sana kama wachezaji wanakwenda kufanya kitu kwa ubora. Lakini Mbeya City walionekana kuwa tough zaidi kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kocha alihitaji kuona anakuwa na mchezaji ambaye anakwenda kutoa option hasa kutokea pembeni, ndio Sakho akaingia. Na Sakho nimezungumzia kasi yake ni kubwa. Saido the way anaweza kureact timu ikiwa na mpira kwa uharaka zaidi, na yeye ana pace kubwa. Kwa hiyo kocha alikuwa anaona mtu wa kumsacrifice ni Chama, ambaye mara nyingi hata kocha aliyepita kabla ya Mgunda kuingia, somebody Zoran Maki, alikuwa anasema ni mchezaji ambaye yuko slow, kwa alikuwa anahitaji kuona timu yake ina kuwa na kasi zaidi, hasa kutoka katikati ya kiwanja kwenda kwenye eneo la mwisho. Ni mchezaji mzuri kwenye decision making pengine kuliko mchezaji yoyote. Chama akiwa na mpira hakuna mchezaji ambaye anaweza kufanya uamuzi ambao yeye anaweza akaufanya. Lakini labda kwa makocha wengine ambao wanajaribu kuona kwamba timu isipokuwa na mpira labda ana mchango gani, au timu inapokuwa na mpira ndio mchango wake unakuwa mkubwa. Timu ikipoteza mpira na react vipi, kuja kurejea kwenye eneo, kuja kujaribu kuziba nafasi ambayo imeachwa labda na mlinzi, kuja kufanya kitu kizuri cha kiulinzi. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ndicho kitu ambacho kimemtoa kwenye kikosi na kocha kumuingiza Sakho.
Nani amefanya superb sana kwa upande wako? Mmoja Simba, mmoja Mbeya City.
Kwa Simba Saido alikuwa vizuri sana. Kwa Mbeya City wako wawili sasa ambao kwa upande wangu nafikiri walikuwa bora sana. Somebody Nasoro ambaye niliwataja hapa mwanzoni kabisa, kiungo na kiungo wake ambaye walicheza pacha Ndunguru, walifanya kazi nzuri sana kwenye kiungo cha Simba.
Ongezeko la Kihimbo litaleta kitu, manake tumeshuhudia mchezo wake dhidi ya Simba hapa kama vile ameonyesha kitu kwenye usajili.
Kimbo ni mchezaji mzuri, akiwa Mtibwa akaenda Dodoma, sasa hivi yuko Mbeya City. Ni mchezaji mzuri sana, ana kasi, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kulazimisha walinzi kufanya makosa. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wangu Mbeya City wamepata ongezeko la mchezaji bora kwa upande wao. Ni kiasi ambacho kilikuwa kinawafanya wakose options kwenye timu yao. Na kuna kipindi walikuwa kwenye level ya juu sana ya mpira, lakini kukosa wachezaji wazuri au naweza kusema kukosa upana wa kikosi ulioweka kwenye nyakati nzuri mbaya hapa karibuni, kama kila mchezaji kiwango chake kilikuwa kinashuka. Kocha alikuwa anawaza unamtoa Sabilo, nani ambaye anaingia kwenye timu? Unamtoa Tariq Seif, nani anaingia kwenye timu? Awadhi Juma anapumzika lini? George Sangiji atapumzika lini? Atapumzika lini Nasoro? Atapumzika lini Kenneth Kunambi? Lakini kwa maingizo mapya pengine ndicho kitu ambacho kocha alikuwa anahitaji kukiona. Leo hii Sabilo kaanzia benchi, lakini Kiimbo ameingia na kwenda kuonyesha utofauti au kufanya kile kitu ambacho Sabilo alikuwa akikifanya.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.